Ni nini? Yeye ni muweza. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mafahamu wazi, mafahamu sahibu alquwa shajaa, mafahamu tufahamiana, shujaa na imani, tumefahamiana vizuri. Fa inna dakhilun, sisi ndio tutaingia. Kwa hivyo hatuwezi kabisa mukhalafata amrillah, ona kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini qala rajulan, mafahamu ndio, qala rajulan, wakasema watu wawili, minalladhina, kutokana na wale ambao kwamba yakhafuna, wanaogopa, an'ama Allahu alaihima, Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Qala rajulan, wakasema watu wawili, minalladhina, kutokana na wale ambao kwamba yakhafuna, kwa mafulu na yakhafuna Allah, mafahamu, yakhafuna, wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An'ama Allahu alayhima, fahamu, ndio maana kiambacho sisi fikirani yakhafuna Allah, an'ama Allah, fahamu, wazi, an'ama Allahu alayhima, salatu Muhammad, aliwaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alayhima, yula hao watu wawili. Ni watu gani hao wawili? Wafahamu, waliwaambia wale, wafahamu, waliwaambia nini? Udkhulu alayhim baba, udkhulu alayhim baba, wafahamu, ingiani katika mlango maalum. Hapo pana alif na lam, shekhe nakwambia udkhulu baba, udkhulul baba, albab, kuna mlango maalum huo. Ufahamu, kuingia kwa mlango hono huu umezungumzia nini? Umeona hii, lakini ukiingia kwa mlango hono maalum basi utakuwa nini? Umefahamu? Udkhulu alayhim baba, umefahamu? Baba al-Madina, huu mji, mfahamu. Fa idha dakhaltumuhu, mkiingia, fa innakum ghalibun, hakika nyinyi ni wenye kushinda. Hao watu wawili, umefahamu, waliambia wenzao, mfahamu, wale 12, watu wawili hao katika wale 12, hao watu wa 12, hawa wawili katika hao watu 12, umefahamu, kuambia wale watu 10 sasa, umefahamu, ambao kwa ni rajulani, kuambia hawa walikwenda kufanya uchunguzi kule na huku kurudi kutoa jawabu. Tumefahamiana vizuri, kumpa Nabii Allah Musa jawabu, umefahamu, ya jawabu ya kwamba hatuwezi sisi kuingia, umefahamu, majabari wao wana nguvu, wana hivi, wakitoka basi sisi tutaingia. Umefahamu, wake kachia hawa wakarudia, qala rajulana, sivyo hivyo, umefahamu, wala mfahamu rajulan min alladhina, wale watu min alladhina ambao kwamba, mfahamu, yakhafuna an'ama Allahu an yakhafuna, wale Mungu aliwapa hofu, mfahamu, ya kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa hawaogopi kusema ukweli. Swali mfahamu, wamesema ukweli na yakhafuna, waliomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, wafahamu, wakawa na imani. Tumefahamiana, kumwogopa Mwenyezi Mungu katika wale wawili Yushau, mfahamu, wale Yushau ibn na mmoja ni Kalibu. Hawa wawili walisema ukweli, hawakuficha, wakamwambia yule hatuzidi, tuambieni, tukiingia tutashinda tu sisi. Wafahamu, wazi, bora ni kubwa tu imani, unafahamu. Falibratu laysa bilquwa, ibra sio nguvu, wala bilkuthra, wala si kwa wingi, walakin bilauni ilahi, lakini kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafahamu wazi, fa in dakhaltumuhum fa innakum ghalibun, hakika nyinyi mtashinda. Mafahamu, msirudi nyuma. Yakhafuna, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. An'ama Allahu alayhima bil imani wat ta'a wat tawfiq. Mafahamu, yakhafuna Allah, wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Muogope Mungu peke yake, usimwogope binadamu kama wewe. Wale ambao kwamba wana msimamo hawakuogopa ndugu zao walikuwa na nguvu, wafahamu, kuwafichia kweli, bali walisimama kuitetea haki. Wafahamu, na wewe usiogope, haki iko, iseme ile haki. Usimwogope illa Allah, ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Heshimu mtu, heshima, lakini si kumwogopa mtu. Heshima si kumwogopa mtu. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe bado ukimtii baba yako, si unamwogopa, unamheshimu, ni baba, daraja yake au baba, unamheshimu, unampa heshima. Unafahamu? Kumtukuza ndugu yako mkubwa ni heshima, si kwamba unamwogopa, heshima ile. Unafahamu? Kwa mheshimiana, lazima anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Lakini jambo la haki, hata babako mwambie kwa taratibu, mwambie kwamba jambo la takhaf, unafahamu? La takhaf wala la, unafahamu? Usimwogope mzee wako, unafahamu? Kwa kutetemeka ukasema au ni baba ukamwogopa, la, usimwogope shehe, unafahamu? Mpe heshima, unafahamu? Kwa hivyo ni lazima umwambie la yakhafuna, hawa la yakhafuna laumata laim, mafahamu? Hawaogopi tayo la mwenye kutaya, tayo la mwenye kutaya, lawama la wenye kulaumu, bali yeye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Katika haki usimstahi mtu, katika ukweli usimstahi mtu, mafahamu yoyote, hata kama babako, hata kama ni mamako, hata kama ni mwalimu wako, hata kama ni nani, mafahamu, kalimatu, hata kama ni mfalume, kalimatu jahili sadaqa, fahamu, jibu makumbele jahili ni sadaka pia kama utaweza. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Ule Imam Ahmad bin Hanbal akaogopa, alisimamishwa ndani ya Qur'an, ndani ya nyumbani. Masala yalikuwa wakati huo, Al-Qur'an makhluqun am ghairu makhluqin, yeye alipasua. Na wakati huo ilikuwa itikadi ni itikadi ya kwamba ya ile madhhabi ya nini, madhhabi ya Mu'tazila, yameenea Mu'tazila. Mafahamu, Mu'tazila ni madhhabi katika madhhabi ya aqida. Tuelewe kuna madhhabi ya aqida, kuna na madhhabi ya fikri, kuna na madhhabi ya tasawuf. Mafahamu hizi zitu zitatu. Sasa wakati huo walikuwa ni wakati kwamba umeenea aqidatul Mu'tazila. Mafahamu kuna aqidatul Ashaira na aqidatul Mu'tazila na aqidatu, mafahamu, yani al-Maturidiyya, ndio akida hii. Sasa wakati huo ulikuwa kuna aqida ya Mu'tazila. Mafahamu wazi Mu'tazila, mafahamu mujassima ni hawa sasa Mawahabi. Kuna wamekumbusha kuna madhhabi mujassima. Mafahamu madhhabi mujassima ni madhhabi ya kumfanya Mungu ni kiwiliwili. Mafahamu kama Muhammad, bali umefanya Mungu baniani, unasema umefanya Mungu baniani haswa. Mafahamiana vizuri eh? Wazi. Maana yake Mungu ana mikono mmoja, Mungu ana mikono miwili, Mungu ana mikono mingi. Sasa ukifasiri dhahiri yake ni maana kwa madhhabi mujassima kwamba Mungu ana mikono miwili kama ule Mungu wa baniani ana mikono ndefu. Mafahamu kuna huko. Madhhabi mujassima ni kwamba wao wanafasiri zile aya za Mungu dhahiri yake, hawafai kutawili, mafahamu, kwa kulingana na laiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu vingine huwa ni hivi, lakini haziwezi zikawa hivi. Sawa, mafahamu, lazima wakhfid lahuma janaha dhulli. Haya ndio fasiri yake dhahiri. Wameminie wao ubao wa udhalilifu. Kwa wapi ubao? Wameminie wao ubao, wameminie wao wazee wawili ubawa wa udhalilifu. Ubawa uko wapi? Ubawa wewe ubawa, ubawa ni ndege. Manake pale huwezi kufasiri junaha ni kwamba ni ubawa, na junaha ni ubawa, junaha ni ubawa lughatan. Fahamu? Lakini huwezi kufasiri pale junaha ni ubawa, utakosea, sababu binadamu hana ubawa. Unafahamu? Sasa Mungu kwambia wamiminie wao ubawa wa udhalilifu, ubawa. Wewe una ubawa sasa, na Qur'an inasema junaha, junaha ni ubawa. Unafahamu? Ni lazima uondoke katika tafsiri yako, ipe tafsiri ya kuelekeana na lile jambo, kuelekeana na lile jambo. Tumefahamiana vizuri eh? Ni lazima hizo Qur'an wakati mwingine hazifasiriki dhahiri zake, huwezi kufasiri dhahiri wakati zingine, hasa katika ayatul mutashabihat. Kuna ayatu mutashabihat, umefahamika vizuri? Unafahamu mutashabihat bi khalqillah, unafahamu na Mungu kama yadullah, Mungu ana mkono, unafahamu udhi wa yabqa wajhu rabbika, Mungu ana uso. Sasa kweli Mungu ana uso? Hawezi kufasiria dhahiri, ni lazima tuondoke Kwa kulingana na jalali ya Allah na ukamali wa Allah, hatuwezi kumfasiri hivyo kwamba Mungu ana mkono, Mungu ana uso. Mafahamu? Ndio, hatuwezi kufasiri hivyo. Sasa ukisema hivyo, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, utasalia uso wa Mungu siku hiyo, mikono hakuna, miguu hana, tumbo hana, ni kichwa tu, ni uso tu. Ndio madhahiri yake. Wayabqa wajhu rabbika, wajhu tukifasiri ni uso, ni maana Mungu ana uso, utabakia uso tu, mikono hakuna, miguu hakuna, tumbo hakuna. Mafahamu ya Mungu sivyo, haiwezekani. Mafahamu alkamali billah. Tumefahamiana vizuri eh? Mafahamu kuna vitu vingine lazima utoke katika tafsiri yake ile ya dhahiri uende katika tafsiri yake isikuwa ya dhahiri kwa dalili. Mfano huwezi kuondoka ila ni dalili, lakini kuna zingine haziingii fasiri zile mpaka uondoke katika fasiri ile yake ya dhahiri ya hakika, utoke pale uende katika fasiri nyingine sio ya kwa kulingana na dalili. Tumefahamiana vizuri? Tayeb, tumefahamiana. Tumekuwa wapi? Tumetoka kwenye madhhabi ya Mu'tazila. Mfahamu? Mfahamu madhhabi ya Mu'tazila, Habib Sayyid Ahmad, Imamuna Ahmad alipoambiwa Al-Qur'an makhluqun au ghairu makhluqin, mfahamu? Tumefahamiana vizuri. Akasema nini? Ghairu makhluq. Sababu Mu'tazila mfahamu waitakidi Qur'an makhluq, tabia Mu'tazila. Tumefahamiana? Sababu ikiwa ni ghairu makhluq basi ni Mungu wa pili wao dalili zao. Tumefahamiana? Sababu asikuwa makhluq ni Mungu tu. Sasa ikiwa ni Qur'an ghairu makhluq basi nao ni Mungu wa pili. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini hakujali. Sisi madhhabi al-Ash'ari tunasema Qur'an makhluq. Tumefahamu? Ghairu makhluq. Mafahamu? Wazi. Akhi makhluq ghairu makhluq. Sisi ni ghairu makhluq. Mafahamu? Wao wanasema makhluq. Na ikitokuwa ni makhluq basi ni Mungu wa pili. Tumefahamiana vizuri. Sisi tunaitakidi kwamba maneno ya Mungu ni al-azali wal-azali wal-azali. La fahamu, la awala la wala akhira lahu. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa alisimama akasema kwa kweli, mafahamu, mbele ya umma kotini na mbele za watu na wale ni watu wa Mungu ambao sema kinyume chake. Mafahamu wazi kwamba Qur'ani makhluq ya hujali. Kasimama mbele ya mimbari akasema nini mbele ya koti? Hakujali, kaitetea haki yake ile kwa itikadi yake na msimamo wake. Na wewe itetee itikadi yako kwa msimamo wako. Swala Mtume Muhammad, la takhafu, mafahama law matalaim. Tumefahamiana vizuri eh? Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Mafahamu, kwa Mwenyezi Mungu tawakkalu, tegemeeni, mfano pamoja na matendo yenu. Wallah, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Lakini in kuntum mu'minin, ikiwa ni muslimin basi msitegemee Mungu, lakini in kuntum mu'minin basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho tutaendelea na kisa chetu hiki inshallah taala, tukimalize mafahamu.